Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema nawe nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu niongoze. Ulisema Yawe naposhindwa nikuite, Yawe hivi leo nakuita nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Oh, ulisema, ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema, ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Asifiwe Yesu. Somo letu la leo litakuwa kuhusu youth with a difference. Youth with a difference. Sijui kama kuna mtu anaelewa ninaposema a term difference. Difference. Different namaanisha nini? Tofauti. Kwa hivyo leo tunaenda kusoma kuhusu youth with a difference, yaani utofauti, utofauti. Na huu utofauti tunataka kwenda kuona katika vitengo tofauti, katika vitabu tofauti, na ni kuhusu vijana. Wacha iwe somo la kutukuza sisi kama vijana, tuwe wale vijana ambao tuna utofauti ndani mwetu, na hili somo lisiwe bure, liwe somo la kutujenga, la kutuelimisha, tujue ya kwamba tunastahili tuwe wale vijana ambao wana utofauti katika maisha yetu, na si vijana peke yao, hata wale viongozi ama wale wazazi ambao tunaita wazazi, wale wazazi wakuu zaidi kama wa nyanya, babu, hivyo tunastahili kuwa na utofauti katika maisha yetu. Kwa hivyo hili ni somo ambalo linaenda kutulenga sana sana vijana ambao tuko hapa, tuweze kuwa na utofauti katika maisha yetu.
Kwa hivyo youth with a difference. Hii tunaenda kupata katika kitabu, tutasoma kitabu cha Warumi 12, Romans 12 verse 2. Kama kuna msomi atakayejitokeza yeyote, tafadhali. Romans 12 and verse 2.
Romans 12 and verse 2. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
Amen. Baba, bariki andiko tunaposoma na kufafanua, Mfalme, liwe nguzo kuu katika maisha yetu, hata katika maisha ya usoni, Jehova. Asante ni kwa ajili ya andiko tunapolipitia, Mfalme, wacha Roho wako Mtakatifu atuelekeze, ni kwa ajili unaweza. Asante Mfalme, ni kwa ajili unatenda. Kwa Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Now who is a youth with a difference? Naenda kueleza who is a youth with a difference. This is someone who is having a divine alignment and is living intentionally for God. A youth with a difference is someone who is having a divine alignment and is living intentionally for God. Meaning, he or she is not allowed to be swayed away by the worldly things. Warumi 12 mstari wa pili unatueleza vyema ya kwamba tusiwe watu wa kufanya ama kufuata mambo ya kidunia. Sisi kama vijana tunaelezwa hapa katika kitabu cha Warumi ya kwamba usiwe mtu wa kufuata yale mambo ambayo ni ya kidunia. Na haya mambo ya kidunia ni mambo kama yepi? Kuna vitengo tofauti za kidunia. Tutajuaje ya kwamba wewe ni mtu tofauti na yale mambo ya kidunia? Ni tofauti gani ambayo inaonyesha you are a different from others, hao wa kidunia? Tofauti gani ambayo uko nayo wewe kama kijana? Tunaulizwa hapa, huyu kijana ambaye ana utofauti ndani mwake ni kijana ambaye ana vitengo vipi? Tutakuchunguza aje na tujue huyu ni mtu ambaye si wa kidunia, ni mtu ambaye amefuata njia ya Kikristo. Yaani wale wa kidunia wakikuangalia ama wakikutazama wanajua hapana, huyu njia yake ambayo yuko ndani ni ya utofauti fulani, na huu utofauti huo wa Kikristo, wa Kiyesu Kristo. Yaani ukitazamwa ni utofauti gani wa Kikristo ambao uko ndani mwako? Kuna mambo ya kidunia ambayo yanadimisha sisi kama vijana, na haya mambo yamekuwa ya kulemeza vijana wengi, yanaturudisha nyuma, yanarejesha vijana nyuma hata kimawazo, yametulemaza. Asubuhi ya leo, ni mambo yepi ambayo yanakulemaza wewe kama kijana, ama wewe kama mama, ama wewe kama baba? Ni mambo yepi yanakulemaza? Kuna utofauti ndani mwako, ama ni vipi ambapo ungetamani uwe na utofauti katika maisha yako, ndiposa tuweze kuita ya kwamba you are a youth mwenye uko na utofauti ndani mwako? Haya mambo ambayo ni ya kidunia, kuna mambo kama ulevi ama hata wizi. Wewe uko katika kanisani lakini una wizi ndani mwako. Tutakutofautishaje na yule mwizi ambaye yuko nje? Hili ni swali kwako. Kuna tofauti kati yako wewe uko humu ndani, ama kuna tofauti kati yako wewe ambao uko hapa na yule ambaye yuko nje? Is there a difference? Kuna utofauti fulani ambao tukikutazama tunajua kwamba huyu hapana, njia zake ni tofauti. Huyu mama njia zake ni tofauti. Huyu baba njia zake ni tofauti na wale ambao wako nje. Utatumika aje kama mfano bora Kwa wale ambao wako nje. Juzi na jana tukaelezwa ya kwamba wewe kama kijana ni mfano upi ambao unatoa? Ni mfano upi ambao unaweza toa katika maisha ya kisasa? Ni mfano upi ambao unaweza tolea hata wale ambao wako nje? Unatoa mfano upi? Unatembea katika njia ipi? Unatembea katika mfano upi? Ndiposa nikakuja na hii lengo ya kwamba inafaa tuwe vijana ambao wana utofauti. Kuwa na ile tamanio la kuwa na utofauti ndani mwako. Isiwe tu tofauti katika hali za kidunia, bali utofauti katika njia za Kikristo. Na hii iwe ya kwanza katika maisha yetu, ya kwamba tuwe na ile tamanio, tuwe na ile utofauti katika maisha yetu, utofauti wa kutafuta uso wa Bwana, utofauti wa kusomwa kama mfano mwema hapo nje na hata humu ndani. Isiwe tu ni kuwa tofauti hapa ndani pekee na kule nje ama huko nyumbani ambako unatoka hakuna utofauti. What different do you have as a youth? Ni tofauti gani ambayo uko nayo kama kijana? Mungu atusaidie asubuhi ya leo. Kuna njia tofauti ambayo kijana anaweza tumia ndiposa kukuwe na utofauti katika maisha yake. Kuna kuacha kutenda mambo tofauti haya ambayo nimetaja. Na hiyo itakusaidia hata nia yako itafanywa upya. Na ndiposa nia ya kijana ufanywe upya, ni lazima uache yale mambo ya kidunia. Lazima usafishwe, uwe huru. Na nia yako haiwezi kuwekwa huru kama bado uko katika yale mambo ya kidunia, kama huna utofauti ndani mwako, kama hujamaanisha, kama hujasimama katika ule msimamo ya kwamba mimi nataka nibadilike, nitafute uso wa Bwana, nitembee katika njia za Mungu katika maisha yangu. Kwa hivyo tuwe watu wa kuwa na ule utofauti, na tuwe watu wa kuwa na ile nia ya kubadilisha, yaani kuwe watu wa kuwa na ile nia njema katika maisha yetu. Na hii nia njema itatokana na kubadilika Kikristo. Tuoshe tuwe huru, tutakaswe, tufanye upya. Kwa hiyo asubuhi ya leo, vijana wenzangu, ni tamanio langu na ni funzo kwetu ya kwamba isiwe bure. Haya mafunzo ambayo tumepewa kutoka juzi, wacha yawe ya lengo kuu katika maisha yetu. Siku ya leo, wewe ambao umepata nafasi asubuhi ya leo, chukua nafasi ndani ya moyo wako, jichunguze, omba Mungu akusaidie kuwe na utofauti katika maisha yako. Wacha hii lengo la Youth with a Difference iwe nguzo kuu katika maisha yako. Unapotembea, unapokuwa katika kazi, hata katika biashara, hata katika kila shughuli, wacha uonyeshe utofauti fulani ndani mwako. Kwa hivyo iwe somo kwetu asubuhi ya leo ya kwamba ni heri uwe mwana kijana ambao una utofauti ndani mwako, na utofauti ukipatikana ndani mwako kupitia Yesu Kristo, hakika utakuwa huru na njia zako zitasafishwa na maisha yako yatabadilika. Yale yote ambayo unawaza yataweza kutimia. Kwa hivyo somo la leo wacha litusaidie sisi ambao ni vijana kupitia katika Warumi, ituinue, ituweke katika msingi ambao ni bora. Tuwe na utofauti ndani mwetu, tuwe watu wa kutembea katika njia za Mungu, tuwe watu wa kuinuliwa. Unapoambiwa fanya kitu fulani, fanya na moyo mmoja, fanya na ile nia ya kwamba nafanya na moyo wote, si unafanyia mtu, na usijilinganishe na wengine. Chukua nafasi ambayo ni yako ya kipekee, nafasi ya Yesu Kristo ingie ndani mwako, uonyeshe ubadilifu fulani, jisimamishe mwenyewe. Jirani hata kusimamisha, rafiki yako hata kusimamisha, mama yako hata kusimamisha, baba hata kusimamisha. Ni wewe mwenyewe kuchukua majukumu ya kuweza kujisimamisha, kuonyesha utofauti fulani ndani mwako. You are a youth. What difference do you have? Ni tofauti gani ambayo uko nayo? Ni tamanio langu asubuhi ya leo kupatikane wale vijana nikiwa ndani ya kwamba wale ambao wana utofauti, si tuwe na utofauti ndani mwetu, si Mungu atusaidie Tuonyeshe utofauti katika njia zetu, katika ibada ambazo tunaendeleza. Sikuwa na utofauti ndani mwako, katika moyo wako. Tuonyeshe utofauti wa Kikristo. Situbadilishe ile mienendo ambayo tulikuwa tunafanya hapo nyuma. Situache kupitia kwa haya mafunzo ambayo tumepewa yote. Situyatusaidie, yatuguze, yashike mioyo zetu asubuhi ya leo. Wewe kama kijana, ni utofauti gani ambao unatamani uwe katika moyo wako, katika maisha yako? Ni utofauti gani ambao unataka upokee asubuhi ya leo? Upitie katika jina la Yesu Kristo. Ni utofauti gani ambao uko nao katika moyo wako ambao unatamani Mungu akutendee? Na huyu Mungu ni wa rehema. Yeye si Mungu ambaye analinganishwa. Ukiomba kuhusu kitu fulani na umaanishe na ujue ya kwamba nina tamanio la kuwa na utofauti fulani katika maisha yangu, hakika Mungu atakutendea na atakujibia. Kwa hivyo asubuhi ya leo ni somo kuu ya kwamba ni tofauti gani ambao unatamani wewe kama kijana uwe katika maisha yako. Na ni tamanio langu ya kwamba tupokee asubuhi ya leo, tupokee hili tamanio tunapoendelea, isiwe bure. Wewe ambao umefungwa, wewe ambao uko katika kidunia, wewe ambao unatembea katika vitengo tofauti ambazo ni za worldly, ni vipi ambavyo utabadilika? Tujifikirie wenyewe, tuchukue nafasi hii, tujichunguze. Jichunguze ndani ya moyo wako, ni vipi ambavyo nitabadilika? Ni vipi ambavyo Mungu atanibadilisha? Ni vipi ambavyo Yesu Kristo mwana wa Mungu atakaa ndani mwangu anibadilishe, niwe tofauti katika zile vitengo za kidunia, nibadilike kabisa. Na unapobadilika na Yesu aingie ndani mwako, hakika kuna utofauti ambao utaonekana. Hata sisi binadamu tusipoona, Mungu mwenyewe atajua ametenda na atafanya maajabu katika maisha yako. Mradi usimame na umaanishe, useme Baba nisaidie, asubuhi ya leo nisaidie, nisaidie Mungu, niwe na utofauti katika maisha yangu, katika njia yangu kupatikane utofauti, katika kutembea kwangu kuwa na utofauti, katika kuimba kuwa na utofauti, kwa unenaji kuwa na utofauti, kwa kutembea kuwa na utofauti, hata kwa kufanya kazi kuwa na utofauti, katika boma letu kupatikana utofauti kupitia kwako. Ni kwa ajili ya yale ambao umejisalimisha katika machoni pa Yesu. Si tusimame wapendwa, tumaanishe sisi kama vijana ambao ni macho ya kesho, ni tofauti gani ambao utaonyesha hata pasipo na kanisani? Ni tofauti gani utaonyesha kwa wazazi? Ni tofauti gani utaonyesha kidunia, hata katika huko nje, katika sehemu tofauti, ukiitwa kazini, ni tofauti gani kama kijana ambao utaonyesha mahali pale? Ni tofauti ya kidunia ama ni tofauti ya Kikristo? Ya kwamba wewe uko katika njia ambayo ni ya Kikristo, ni watu watakusoma vipi? Wewe ni mtu wa kidunia ama wewe ni mtu ambao umefuata njia za Kikristo? Kwa hivyo asubuhi ya leo, vijana wenzangu, tusimame na tumaanishe, tujue ya kwamba hii dunia inatutazama na ni sisi wa kuonyesha mfano. Hata kwa hao watoto wadogo wanatutazama sisi, wanatutazama sisi, ndiposa watazame wengine wale wa juu. Ndiposa mtoto kama huyu atazame mzazi, anatazama ndugu yake aliye juu ambaye anamfuata. Kwa hivyo ukionyesha mfano ulio mbaya, huyo mtoto atafuata hiyo njia. Kwa hivyo situwe na utofauti, tuonyeshe utofauti ndani mwetu. What difference do you have as a youth? Ni tofauti gani uko nayo katika maisha yako wewe kama kijana? Umeelezwa mambo mengi, tumefunzwa mambo mengi ambayo ni ya kujenga, ambayo ni ya kuguza, ambayo ni ya kuinua. Kutoka juzi wale ambao walikuwa mahali hapa, tukaelezwa ya kwamba tembea katika nuru, tembea katika nuru katika maisha yako. Ukitembea katika nuru, ukubali Yesu awe mwokozi wa maisha yako, utofauti utaonekana katika njia zako, kutakuwa na utofauti. Si tusimama asubuhi ya leo tuombe Mungu ya kwamba Baba nisaidie. Wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayesamehe, wewe ni Mungu unayeweka mtu huru, wewe ni Mungu unayefungua. Tunifungue Baba, kama ni vifungo ambavyo vimenifunga nisiwe huru, nijitoe katika mambo ya kidunia, nijiweke katika mambo ya Kikristo, katika ile njia ambayo unataka. Baba nisaidie asubuhi ya leo. Tusimame wewe kama kijana.
Omba Mungu, ita Mungu, Baba nisaidie, nipe nguvu, nitawale.